Katika library unakutana na tables ambazo zimetumika kwa ajili ya kuweza kuorganize vitabu, kwamba hivi ni vitabu vya subject fulani, hivi vinavyohusiana na nini na nini. Hata katika database pia tunazo tables ambazo zinatumika kuweza kuorganize data zetu na information zetu. Katika lesson hii tutakwenda kujifunza namna gani tunaweza tuka create table, namna gani tunaweza tuka rename table yetu, namna gani tunaweza tuka delete table yetu, vipi tutaweza ku add column ikiwa table tayari tumeshaitengeneza, vipi tutaweza ku read record ambazo zimo ndani ya table letu hilo, lakini vile vile tutaweza kujifunza pia kuhusiana na namna gani tunaweza tuka rename column yetu, vipi tuta modify data type ya column ambazo zinakuwa stored katika ile column husika, lakini pia namna ambayo kuweza kufanya arrangement katika table yetu, kwamba column hii ije mwanzo, hii ije ya pili, hii ije ya tatu, vile vile namna ya kuweza kudelete column ndani ya table letu. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed, na tuanze na kutengeneza database kwa vile katika lesson iliyopita tulidelete database yetu, hivyo itabidi tuweze kutengeneza database na tuweze kutengeneza table ndani ya database letu. Hivyo nitatengeneza database, tutaiita Soma Taaluma. Kwa hiyo nitaitumia database yangu hii hapo, then okay, system CLS. Tayari nimeshatengeneza database yangu, ikiwa kama tutaiangalia hapa show databases, tutaiona database yetu ipo pale, ni Soma Taaluma. Tuta clear screen yetu. Baada ya kuweza kuingia ndani ya database, ikiwa kama database yako hukuidelete ama tayari ulishatengeneza database yako, baada ya kuingia ndani ya database tunahitaji sasa kuweza kutengeneza ile table yetu. Ili kuweza kutengeneza table tutatumia keyword ile ile create table, kwa maana nataka ku create table. Lakini je, table ambalo tunahitaji kuweza kulitengeneza ni la kitu gani ama linahusu kitu gani? Kwa mfano tunaweza tukaijalia kama kwamba Soma Taaluma ni mfumo wa kuweza kusoma online. Kwa hivyo kama huu ni mfumo wa kuweza kusoma online, maana yake kutakuwa kuna students, kutakuwa kuna watu ambao wanajifunza. Ama tunaweza pia tukaita table letu tukalita users, leo limehifadhi watu wote kwa pamoja, ikiwa ni mwalimu, ikiwa ni mwanafunzi, wote wakawa wamehifadhiwa humo humo. Kwa hivyo tujalie table letu hili tutalita users. Tutalita users. Baada ya kuweza kuita jina, baada ya kuweza kulita jina la table letu hili users, inahitaji sasa tuweze kuspecify zile columns ambazo zinahitajika ziwemo ndani ya table letu hili, ambapo kwanza kabisa nitaenda kutengeneza user underscore id ambayo hii itakuwa ni integers katika data type yake, lakini pia tutakuwa tuna first name ambayo itakuwa ni varchar take 250, lakini pia tutakuwa tuna last name na itakuwa ni varchar 250, lakini pia tunaweza tukaandika registration date underscore date ambayo data type yake itakuwa ni date. Tutakwenda kuangalia masuala ya date hizo ziko vipi na tutazitumia vipi, lakini kwa sasa hivi tuweze kuitengeneza hivyo hivyo. Tutafunga na ku end command yetu na kuirun. Mara baada ya kuweza kuandika command yetu hii ambayo tumeandika hapa create table, kwa maana tunatengeneza table. Table hilo tunalita users. Baada ya kulita table letu users, tunahitaji liwe lina column gani na gani. Tukaipa column ya kwanza ni user ID ambayo itakuwa na data type ya integers, kwa sababu ID mara nyingi huwa tunatumia by numbers 01, 02, 03 ama 1 2 3 na mfano wa hizo. Lakini pia tunahitaji kuwa first name varchar ni kama ni string, yani characters tofauti tofauti inaweza kustore, lakini pia tuna last name, lakini vile vile tunahitaji kufahamu huyu mtu amekuwa registered lini katika mfumo wetu huu. Kwa hivyo hapo tumeweza kutengeneza successful database yetu, table yetu. Ili kuweza kuona tables ambazo tunazo ndani ya database yetu hii, naweza kumwambia show tables. Kwa hiyo tunamwambia show tables, moja kwa moja tumeona table zote ambazo tunazo katika database yetu hii, ambapo kwa sasa hivi tuna table moja tu ambayo inaitwa users, hii ambayo tumeweza kuitengeneza sio muda. Tayari tuna table yetu ambayo inaitwa users, lakini tujalie tunahitaji kuweza kulibadilisha jina kutoka katika users kwenda katika employees. Tutafanya vipi? Ili tuweze ku rename table, tutaandika okay, rename table users to employees. Kwa hiyo tumetumia keyword ya rename. Tunachohitaji ku rename ni table kutoka wapi? Kutoka users ambalo ndio hili hapa kuelekea employees. Tutapiga enter, query yetu imesema okay. Hivyo tutakapomwambia show tables, tayari tuna table letu la employees. Tumeweza kulibadilisha jina kutoka katika users kuelekea katika employees. Lakini vile vile tunaweza tukasoma namna gani tunaweza tuka create tukalidelete database letu hili, yani table letu hili. Ili kuweza ku delete table letu hili, tutamwambia drop table employees. Baada ya kumwambia drop, tutamwambia hapo show tables. Hatuna table ya aina yoyote ambayo tunayo katika database yetu, hivyo itabidi kuweza kutengeneza tena table yetu kwa ajili ya kuweza kuangalia namna gani tunaweza tuka add column na mambo mengine kama hayo. Okay, kwa hivyo nitatengeneza chapchapu create table users, delete users, ambapo tutahitaji kuwa na user ID integer, vile vile tutahitaji kuwa na first name ambayo itakuwa ni varchar 250, vile vile tutahitaji kuwa na last name ambayo itakuwa ni varchar 250, lakini vile vile tunahitaji kuwa na registration date ambayo nayo itakuwa ni date, ambapo tutafunga na ku end. Tayari tumeshaweza kutengeneza table yetu na tukimwambia show tables, tayari tunaona tunalo table letu la users. Vipi ikiwa kama tunahitaji kuweza kufahamu katika table letu hili la users kuna column ngapi na katika hizo column zina data type ya aina gani? Ili kuweza kufanya hivyo tutatumia keyword ya desc kwa maana ya description, then utaandika jina la ile table ambayo unahitaji kupata description. Mara baada ya kuweza kupiga enter, tumeona moja kwa moja kuna field ambazo hizi ndio columns ambayo tunayo user ID ambayo type yake ni data type ambayo tunaitumia ambayo tulispecify wakati tunatengeneza hapa ni integers, kwa imewekwa integers, na first name ni varchar pamoja na column nyingine ambazo zimebakia. Null tutakuja kuzungumzia zaidi ni nini hiyo null, masuala keys, default na extras, mambo mengine tutakuja kuyasoma mbele kadiri tunavyokuwa tunaendelea kusoma. Kwa hivyo mpaka sasa tumeweza kujifunza namna gani tunaweza tuka create table, vipi tunaweza tukaziview table zetu ambazo zimo ndani ya database yetu, namna gani tunaweza tuka rename pamoja na kudelete table letu hilo. Sasa hivi tuangalie namna gani tunaweza tuka add column ndani ya table letu hili. Ili kuweza ku add column, kama ambavyo hapa tunaona tuna column zetu nne ya user ID, first name, last name pamoja na registration date. Tunahitaji kuweza kupata email ya huyu user ambaye yumo ndani ya database yetu ama ndani ya table yetu. Tujalie tunahitaji kuweza kuliingiza column hilo. Ili tuweze ku add column ndani ya database, ndani ya table, inabidi tunaandika alter table, jina la table yetu ni users. Namwambia add kwa sababu tunahitaji kuweza ku add kitu. Tuna add kitu gani? Hapa tunabidi sasa tuweze kuspecify jina la ile column ambayo tunahitaji kuweza ku add, ambapo hapa katika kesi yetu itakuwa ni email. Je, hiyo email ina data type ya aina gani? Tutaweka ni varchar 250. Tayari.
Kwa hivyo baada ya kuweza kuandika hiyo hapo, tutapiga enter, tayari imekamilika. Na tukiangalia okay, description ya users, tayari column yetu ya email imeshaingia na ina data type ya varchar. Kwa hivyo hivyo ndio namna ambavyo tunaweza tuka add column katika table yetu. Vipi ikiwa kama tunahitaji kuweza kuli rename column hili? Pengine haikukusudiwa liwe ni email, ilikusudia iwe ni phone number. Ili iweze kuwa phone number, maana yake itabidi tuweze kuirename. Kwa ajili ya kuweza kurename column ndani ya table katika database, tutaandika alter table users, jina la table yetu, then tutamwambia rename. Tunahitaji ku rename kitu gani ambacho tunahitaji ku rename? Ni column, kwa sababu column ndio ambayo tunahitaji kuweza ku rename. Column ipi ambayo tunahitaji kuweza ku rename? Ni email. To tunaipeleka wapi? Tunahitaji iwe na jina gani sasa hivi? To phone underscore number. Tunapofunga, tunapo end statement yetu tayari imekamilika vizuri. Tukiangalia description ya users, okay, description ya users, nakuta kwamba tayari table letu limeshabadilika kutoka email kwenda phone number moja kwa moja, lakini data type yetu ni varchar, yani ni characters, lakini namba za simu huwa zinakuwa ni namba. Kwa hiyo tunahitaji kuweza kubadilisha data type katika column hii. Ili tuweze kubadilisha data type katika column, tutatumia alter table katika table letu la users, tuna modify column kwa sababu column ndio ambayo tunahitaji kuweza kumodify. Column yenyewe inaitwa ni nini? Ni phone underscore number. Tayari phone number, then tuna specify moja kwa moja ile data type ambayo tunahitaji kuweza kuiweka, ambapo kwa kesi yetu itakuwa ni integer. Tuta end line yetu, tayari imekuwa successful. Tukiangalia description ya users, tayari imeshabadilika data type ya column yetu na imeshakuwa ni integers moja kwa moja. Tujalie tunahitaji kuweza ku fetch record. Kwa sasa hivi hakuna data yoyote ndani ya table yetu, lakini baadaye tutakuja kusoma kwa namna gani tunaweza tuka insert data. Ikiwa kama unahitaji kuweza kuziona data ambazo zimo ndani ya table, utaandika select asterisk, kwa maana ya kwamba everything. Asterisk utaipata kwa kubonyeza shift na namba 8 katika keyboard yako, then utamwambia select wapi, from, kutoka katika table letu. Table ambalo linahitaji kuweza kuona information ni users, lakini kwa sababu vile sasa hivi hatuna record yoyote, maana yake hatuwezi kuona information yoyote, imekuwa ni empty. Ingelikuwa tayari tumeshafika katika kipengele cha kuingiza data katika table, tungeona record ambazo zitaonekana hapa. Lakini usiwe na wasiwasi, kwa sababu baada ya lesson hii tunaona kuangalia namna gani tunaweza tuka insert data katika table yetu. Hivyo command hii tutaitumia mara nyingi zaidi. Baada ya kuweza kujifunza vitu mbalimbali hapo, tuangalie namna gani tunaweza tuka delete column. Kabla ya ku delete column, nahisi tuongeze column nyingine moja kwa ajili ya email, then tufanye arrangement kidogo, alafu tuweze kuidelete column moja ili tupate kuweza kujifunza vitu vyote vyote. Yani hapo tuweze kujifunza masuala ya arrangement ya columns, tuweze kujifunza pia namna gani ya kuweza kudelete column. Hivyo nita add column, itakuwa ni alter table users add email car 250. Tayari hapo nimeshaweza ku add. Tukimwambia description ya users, tunaona kwamba tayari tunayo column yetu ya email. Ikiwa sasa tunahitaji kuweza ku arrange, pengine email inahitajika ije kabla ya registration date pamoja na phone number zinahitajika zije hapo, then registration date iwe ndiyo column ya mwisho kabisa. Kwa hivyo ili kuweza ku arrange column zetu, Tutamwambia alter table users, kwa maana table letu la users, tutamwambia modify table letu la registration_date ambalo lina data type ya date, tunalipeleka wapi? After, kwa sababu tunalipeleka baada. Ikiwa kama unahitaji kulipeleka before ya column fulani, unaweza ukamwambia before, lakini sisi tunataka kuweza kulipeleka baada ya column ya email, kwa tutamwambia after, then tutaandika column yetu email. Tutapiga enter, tayari imekamilika successful. Na tukiangalia table yetu tayari column ya registration imekwenda mwisho kabisa. Kwa hivyo hivyo ndio tuna namna ambayo tunaweza tukafanya arrangement ya column zetu. Kwa hiyo unaweza ukaipeleka column after ama unaweza ukaipeleka before. Vipi ikiwa kama unataka kuweza ku delete column, hatuna matumizi nayo tena, pengine namba za simu hatuhitaji. Tukishakuwa na email basi tayari imesha tutosha katika table letu. Ili kuweza ku delete table, ili kuweza ku delete column yetu katika table, tumwambia alter table users drop column, kwa maana kwamba tuna delete column. Column yetu ambayo tunahitaji ku delete ni phone number. Tutakapopiga enter imekuwa successful. Tukimwambia description users, tayari column letu la phone number tumesha delete. Kwa hivyo hivyo ndivyo namna ambavyo tunaweza tuka create table yetu, namna gani tunaweza tuka rename table, ku delete table, ku add column ndani ya table, ku view records ndani ya table, ku rename column, ku modify data type ya column, ku arrange column pamoja na ku delete column ndani ya table.